Assalamu alaikum. Ujumbe huu nataka uwafikie madada zangu, ndugu zangu, watoto wangu na watu wazima wangu wote, wanaume kwa wanawake. Kisa kilinipata jana pale Posta kuelekea Bimatawa, ile njia watu wauza vitabu pale. Alikuwa anaelekea kuchukua ID yangu, kukatokea kijana hapo mbele yangu akabwaga pesa. Kumbe kulikuwa na kijana mwingine ubavuni mwangu, mimi sikumuona huyo kijana, akazibwaga pesa mbele yangu. Yule kijana mwingine sasa akaziokota zile pesa. Kuziokota zile pesa akaja kwangu akaniambia, kwa sababu ilikuwa yuko chini yangu, akanielezea akaniambia, hakuna mtu ametuona, waonaje hizi pesa nizigawanye na wewe? Mimi nikamwambia mimi sitaki madhambi, hizo pesa sizitaki. Sasa bado anaenda na mimi ubavu kwa ubavu, tutaenda naye bega kwa bega. Huyo mvulana aliziokota hizo pesa, na yule mwingine naye alizibwaga, amesongea kule mbele kama ambaye watembea, kama ambaye hakutambua kama alibwaga hizo pesa. So akaenda huko mbele kama unaelekea ile Naivas ya pale ilikuwa zamani ni budget. Sasa ile wa mbele sasa kama kushtukia, akaona kama amebwaga pesa. Sasa huyu mwingine naye anani convince, ananiambia kila saa, ananiambia kila saa nichukue hizo pesa, tugawanye hizo pesa. Nakwambia twende tukagawanye pesa. Mimi nikamwambia madhambi sitaki, sitaki kupata madhambi, mregeshe pesa yake. Hana lolote, hatutopata madhambi. Nikamwambia mimi sitaki madhambi, wewe mwite yule kijana umpe pesa yako. Mwanzo kililonileta hapa ni ID tu, mimi napanda hapa juu kuchukua ID yangu nende zangu, kwa hivyo mimi sitaki madhambi. Yule kijana sasa alibwaga pesa akarudi nyuma akatupita hapo, mimi na huyo kijana mwingine. Sasa mimi na huyo alikuwa anasema tugawanye pesa, yule mwingine akatupita. Kutupita sasa kuja zake nyuma, akamwona mtu wa masks anauza mask. Sasa mimi katika akili yangu nafikiria huyu jamaa kama amebwaga pesa singekuwa naangalia chini. Kisha nikaona mbona huyu jamaa haangalii chini, hatafuti zile pesa, yani kama hana wahaka kuwa alibwaga pesa, maanake hiyo pesa ilikuwa nyingi, bunda la pesa, siku ati ni pesa kidogo, zimefungwa na rubber band haswa, zilikuwa bunda. Sasa alipokuwa anaongea na yule mwenye mask, mimi kana namwangalia yule mwenye mask. Sasa kumbe yule kijana alikuwa kama anamuuliza directions, maanake yule mwenye mask anainua mikono anamuelekeza huku na huku. Mimi nikasema kama umepoteza pesa unauliza vipi directions? Maanake alikuwa ashatambua amepoteza pesa, ameshika mfuko anarudi. Akarudi sasa kwetu, kuja paka kwetu sasa, akaja paka mimi nimesimama na huyo kijana mwenzake sasa, akaja paka pale kwangu sasa. Habari zenu? Nzuri. Sasa atajuaje hata sisi tumeziona hizo pesa? Akaja pale kwetu, habari zenu? Nikamwambia nzuri. Umeona pesa yangu? Na mimi sijaona pesa yako baba. Kama utaweza kurudi huko nyuma ukachukua hiyo pesa, kachukue na wewe na yule mwingine. Sasa mimi sikumwambia kama hiyo mwenzake ndo mwenye pesa. Mimi nikamnyamazia kimya, nikamwambia sikiza, wewe rudi kule nyuma kachukue pesa yako. Sasa vile naomba karudi nyuma, nikamwambia sikiza, mimi sina pesa yako hapa. Sawa? Na mimi hapa kilichonileta ni kitu kingine, kwaherini. Sasa mimi naenda zangu. Yule sasa alibwaga pesa ananiita bado, njoo, njoo. Nikamwambia sikiza, mimi sitaki upuzi wenu. Huyo mimi kaenda zangu. Nikapanda juu sasa kuchukua ID. Nikifika kwa ID, kwa bahati nzuri ni msichana nimesoma naye high school. Huyo msichana nimesoma naye high school sasa tunapiga story, nikamwambia mimi nataka kupita na mlango wa nyuma. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia basi tu mimi roho yangu nataka kupita na mlango wa nyuma, lakini sikumuelezea ile story iliyonipata huko chini kama kuna kijana aliokota pesa za mwenzake akakataa kumpa. Ushaelewa? Sasa mimi nimekaa pale nimengoja kama karibu robo saa nzima nangoja ID. Lakini akili bado inanituma huko chini, ilienda vipi wala ilienda vipi? Ushaelewa? Bado akili yangu kwa inaendelea, bado nafikiria kulitokea nini hapo chini. Sasa mara nimekaa hapo, huyo nikampigia kazini yangu sasa kazini. Nikamwambia kazini yangu jamani, hapa chini imepatikana na janga, kuna mtu aliokota pesa, wakasema wakanisisitiza, yule mmoja nisisitiza nigawanye naye hizo pesa. Mimi nikamwambia hizo pesa sizitaki, ni za haramu, ziregeshe. Bado anani convince nichukue hiyo pesa. Kazini yangu akaniambia wewe chukua ID, panda tuktuk uje zako. Sasa vile namuelezea kazini yangu yule msichana nimesoma naye sasa anafanya kazi hapo Bimatawa. Akaniambia Sheri, nimekusikia wazungumza na simu. Nikamwambia eh, nilikuwa nazungumza na simu kuhusu janga langu linipata hapo chini. Akaniambia Sheri, hiyo ni tricky. Sasa kumbe wanabwaga zile pesa, ananiambia wabwaga zile pesa, ile pesa ile ambayo ni pesa real ni ya juu na chini, yale ndani yote ni makaratasi. Kisha sasa kama ungekubali Ungefanya tamaa ukakubali kugawanya naye pesa, angekwambia twende mahali location fulani tukagawanya hizo pesa. Kisha yule mwenzake sasa alikuwa anisubiri huko huko mahali sasa. Walikuwa washapangana kama ni mahali gani, niliko ni wapi, niende na yeye nikagawanya hizo pesa. Kisha sasa yule mwenzake anisubiri huko sasa ndo wanivamie, kama ni kukuwa kidnapped ama ni kuwa yani kama wataniibia handbag, kama ni vitu viko katika handbag wabebe. Ushanielewa? Sasa nawaomba, nataradhia wadada zangu, msishikwe na tamaa. Ili jambo liko limenipata mimi mwenyewe, nawaambia mimi mwenyewe nimepatikana na hili jambo. Na sikuwa ni urongo, ni jana tu hii incident, nikasema I will share with the others. Nitawaambia wenzangu wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu, muwe tahadhari sana. Manake ni jambo ambalo we mwenyewe utashikwa na tamaa kuitaka ile pesa. Na sasa haya maisha yalivyokuwa magumu, lazima utashikwa na tamaa na zile pesa. Muone pesa tu zinaanguka, na alafu amekuja akasema ni 97,000. Wewe fikiria 97,000 ukidivide by watu wawili, mwala shilingi ngapi wewe na mwenzako? Sasa naomba hii ni tricky, na waomba tafadhalini muwe very careful. Very very careful, kwa sababu hii ni kitu yatokea na hujui itakalolipata. Maanake mwenzenu mimi jana ningekuwa niko mahali kwengine mbali sana, ningekuwa saizi labda natafutwa, sijui wallahi, lakini Allahu ya'lam. Mungu amenistiri, Mungu akaniongoza, Mungu akanielekeza kwa hili jambo sio sawa. Maanake nimesisitiza kuwa ni jambo la madhambi kuokota pesa na kugawanya mimi na wewe na mwenzako amezibwaga pesa. Nimeminsist sitaki hizo pesa, mpaka yeye mwenyewe akaona huyu msichana sasa hataki machezo. Maanake hata wangeniita tena pengine wangenipuliza vitu pia sikujua. Maanake mimi kusema la kweli sikuwapa time. Yule mwingine ananiita njoo njoo, yule sasa alobwaga pesa ananiita njoo, nikamwambia a, mimi sitaki. Sasa mimi nikapanda juu kuja kuchukua ID. Kwa hivyo naomba tafadhalini, tafadhalini muwe very very careful. Mimi kama dada yenu, mimi kama mtoto wenu, nawaomba hata watoto wenu pia waelekezeni, muwaeleze wakienda town ama wakienda mahali kokote wawe very careful na vitu kama hivi, maanake lazima utashikwa na tamaa. Kwa sababu hapo hapo nimeingia kwa tuktuk, naongea na mume wangu sasa, namuelezea nimepatikana na jambo fulani. Nikikata simu mwenye tuktuk naye ananieleza kumbe yeye mwenyewe pia alipatikana na hilo jambo. Tena yeye alishikwa na tamaa akawafata, alibwagwa Likoni huyo mwenye tuktuk. Anasema mimi nilimwambia tushare hizo pesa mama, lakini wewe Mungu amekustiri. Wakanipiga, hawakupata kitu kwangu, wakaniacha huko Likoni. Kwa hivyo naomba tafadhalini, dada zanguni, ndugu zanguni, makaka zanguni, kila mtu, maanake pesa ni kitu cha kudanganya sana. Tamaa itakushika kwenye pesa, we mwenyewe utajiona wazitaka zile pesa. Na hii maisha yalivyo sasa, pesa utazitaka tu. Maanake jana ile style anaonipa, kisha huyo mvulana mwenyewe ni mvulana wa Kiislamu, lakini amefanya deal na mvulana wa Kiafrika. Huyo wa Kiislamu ndo sasa anakuja kuniconvince mimi. Yule Mwafrika yani hayumo kabisa, jifanya yeye hayumo, lakini mvulana wa Kiislamu ndo ananiconvince. Yani wewe ukiwa convinced na kina Ali, kina Abdullah, kina Muhammad, subhanallah, yani mwenyewe utasema sawa. Na vile ule mvulana alikuja akasema nimebwaga pesa ambazo nimeambiwa nza pombe. Wewe ukisikia pesa nza pombe, si utataka kuzila hizo pesa? Utasema kumbe wewe kufanya mambo ya anasa, basi Allah atanisamehe nikizitoa hizi pesa. Kwa hivyo subhanallah, paka muwe very careful, na waambia tahadharini sana sana sana. Mimi nawapa ujumbe kwa sababu hili jambo lilipatikana jana tu. Jana nilikuwa ni tarehe 22 masaa kama ya saa 7 tena mchana yalinipata, nimeenda kuchukua ID, kama si saa 7 ni saa 8 time hizo. Kwa hisani zenu tahadharini, na watoto wenu pia mutahadhari sana, na muwaambie wakienda town wawe very careful. Vitu hivyo vina happen na vitu vinatokea, si kitu nasema ati hakikutokea, kimenipata mimi kabisa. Kwa hivyo tafadhalini muwe very careful. Mimi ni mtu najulikana, siku ati nasema urongo, ni mtu najulikana. Na hii story please sambazeni as much as you can. Tumeni kila mahali kwa hisani zenu, tumeni kila mahali around. Hii WhatsApp yote iende hii message, mpate kuambia mandugu zenu, madada zenu, makaka zenu hii kitu inatokea. Kwa sababu jambo lingine ni kuwa mtakuja kutafutwa siku ya pili, hamujulikani kwa sababu ya tamaa ya pesa, kitu ambacho wakiona hichi kimeanguka, obviously moyo wako utataka kuchukua ile pesa. Kwa hisani zenu tafadhalini muwe very careful. Asanteni.